Mtazamaji, karibu sana kwenye Wanawake Live. Kipindi chetu cha leo kinakujia moja kwa moja kutoka katika jiji la Arusha, Tanzania. Na ndani ya kipindi hiki leo tutakuwa tunajadili kuhusiana na swala zima la sekta ya wafanyakazi wa majumbani. Tunatambua sekta hii ni sekta mtambuka ambayo pamoja na mahitaji ya wafanyakazi wengi wa majumbani, lakini bado inakabiliwa na changamoto nyingi. Na leo katika jiji la Arusha tumefuatilia mkasa ambao tunaamini utaweza kutufundisha kwa pamoja, waajiri pamoja na wale wafanyakazi ambao wanaajiriwa kwenye kazi hizi za nyumbani. Lakini jambo la kubwa kabisa la kutambua ni kwamba hii ni sekta ambayo kwa sasa inapaswa kujengewa uwezo zaidi, kwa sababu kadiri kasi ya maisha inavyozidi kwenda ndivyo ambavyo familia nyingi zinahitaji wafanyakazi wanaojitambua, wanaoweza kumanage familia kuanzia watoto, nyumba pamoja na mali zote ambazo ziko ndani ya familia. Hivyo lazima tuwe na wafanyakazi makini wanaojitambua, wanaoweza kuzingatia mikataba, wanaoweza kuwa na uelewa. Kwa hiyo leo hasa ni kitu gani tunajifunza? Naomba nikualike sana katika kipindi hiki cha leo, uwe makini kufuatilia. Mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Enjoy Wanawake Live.
WanawakeLive.
Sasa nataka nikukaribishe kwenye mkasa uliotokea huku Arusha, na ikatubidi tusafiri mpaka hapa kwa sababu swala la wafanyakazi wa majumbani ni swala nyeti sana. Hawa ni watu tunaowakabidhi familia zetu, watoto wetu, wapendwa wetu, wanatupikia, yani ni maisha yetu. Kwa hivyo tunategemeana, na yanapotokea mambo ambayo tunaamini tungeweza kuyasahihisha, basi tunaona ni vyema hata kama kwa gharama gani. Tumesafiri kutoka Dar es Salaam kwa ajili tu ya kufuatilia huu mkasa. Naomba tuende pamoja na mimi. Kwa sababu tu ambazo familia nyingine hazipendi kujiexpose, na pengine pia si vizuri dada huyu kesho na kesho kutwa ukimkuta huko ukasema huyu ndio yule aliyofanya 1 2 3. Wao watakuwa wakizungumza wakiwa wamewapa nyinyi migongo. Kwa hiyo using'ang'ane sana kutaka kuwaona nyuso zao. Wewe ng'ang'ana kuifahamu mkasa ulioko hapa ni upi. Dada, kwanza nikushukuru sana kwa kutupa ushirikiano, kwanza kwa kuamini kwamba unaweza kupata dada mzuri kutoka kwetu, dada wa kazi, na sisi tuliamini hivyo, na tukakuletea dada. Mpaka sasa mmeishi kwa muda gani?
Imefika mwezi mmoja.
Ni mwezi mmoja tu toka amekuja.
Ndio.
Sasa hebu kwa ufupi kabisa msikilizaji, mtazamaji aweze kuelewa ni nini, ilikuwaje?
Ilitokea ilikuwa sikumbuki ni siku gani, kati ya Jumanne au Jumatano. Nimerudi kazini kwa sababu niko busy sana, kwa hiyo naweza nikarudi mchana, nikiondoka narudi usiku. Nilivyoingia tu ndani, hata sijashusha vitu vyangu chini, dada akaniambia naomba kuongea na wewe. Na kawaida wadada wengi akisha anzaga hizo hata kusubiria ukaoga, ukala, akwambia dada samahani kama una muda naomba kuongea, lakini kuna lugha ambayo akianza unajua kabisa hapa kuna tatizo. Ilibidi nikiwa nimesimama pale nimuulize kuna nini? Akaniambia mama, nimepata taarifa mama yangu amepata ajali, amepelekwa hospitali. Nikamuuliza amepata ajali lini? Akaniambia siku 3 zilizopita. Na hakwenda hospitali, leo ndo kapelekwa hospitali. Nikamwambia alikupa taarifa ni nani? Akaniambia, akanitajia tu jina Baraka. Nikamuuliza Baraka ni nani? Ni jirani. Nikamwambia aliyempeleka hospitali ni nani? Ni mama. Akanitajia jina la mama fulani. Na yeye ni nani? Ni jirani. Nikasema okay. Nikamuuliza kwa hiyo ulikuwa unasemaje? Nilikuwa nataka kwenda nyumbani. Nikamwambia sasa bahati nzuri au mbaya, kutokana na kwamba kwa WanawakeLive unapata mdada kwa kupitia mkataba. Kwa sababu kawaida ukirudi kibinadamu maana yake unajiangalia wewe nako, kwa sababu sisi wamama wengi tuko busy. Kwa hiyo unaweza dada nakurupusha ghafla, unaachaje watoto? Maana yake na mimi niache kazini na agaje ofisini na nini. Kwa hiyo moja kwa moja nikakumbuka swala la mkataba wake unasemaje. Tofauti ningekuwa na wale dada ambao sijawapata kwa staili ya ule mkataba, ningeweza nikaanza pale pale naanza sasa kufikiria sasa nitafuta alternative nimruhusu aondoke. Lakini kwa sababu alisaini mkataba unaomwambia huwezi kuondoka ghafla, ikabidi nimwambie unakumbuka mkataba wako unasemaje? Ndio maana hata mimi hapa namtafuta dada Joyce hapatikani kwenye simu, naomba unisaidie kumpigia wewe simu. Niliweka nukta. Nikaingia chumbani. Nilipoingia chumbani nilichukua namba ya Joyce nikampigia, akawa simu yake iko busy. Kwa hiyo nikashindwa kumwambia usiku ule. Nikampigia simu mume wangu kumuelewesha kwa sababu yuko safari. Akaniambia hebu tupate namba za ndugu zake, tuhakikishe kupitia ndugu zake. Nikasema ni kweli. Nikarudi sebleni. Nikamkuta akiwa amekaa pale amejiinamisha kwamba anasikitika mama yake anaumwa. Nikamwambia Fausta, naomba namba ya baba. Umesema leo mpeleka hospitali ni jirani. Alikupa taarifa jirani. Baba mko naye? Akasema baba tangia alivyoondoka asubuhi hajarudi nyumbani. Nikamwambia naomba basi namba yake ya simu.
Akaa na sita kunipa. Nikamwambia naomba namba ya simu ya baba. Akanipatia ile namba. Nilivyoipiga ikaipatikana. Nikamwambia mama simu yake iko hewani, umehusiana na mamako? Akasema mama sijui naye hapatikani nini, kwamba hajampata mamake. Nikamwambia naomba namba ya mama. Mama yuko hospitali, taarifa niliyoipata usiku ya mwisho anafanywa CT scan, kichwa kimevuja damu. Sasa nikaona that serious, lakini kwa nini hataki kunipa ushirikiano kunipa namba za simu? Nikamwambia naomba namba ya simu ya mama. Nachotaka nikusaidie kwamba tujue hali ya mama imefikia wapi, kuna nini kinachoendelea, na mimi niweze kujua ni msaada gani natoa. Akanipa namba. Nilivyoipiga ile namba ikapokelewa. Akapokea mkaka, ni mbaba sio mkaka. Habari za huko salama. Nikamuuliza kwa kumtaja jina la msichana. Nikamwambia unamfahamu fulani? Akaniuliza wa wapi? Kwani wewe ni nani? Nikabidi nimueleweshe mimi ni bosi wake na niko sehemu fulani, anafanya kazi kwangu, lakini ameomba dharura kwamba mamake, ameniambia mamake anaumwa, amepata ajali. Akaniuliza ni jina la mwisho la yule binti. Nikamtajia. Akasema ametokea Morogoro. Nikamwambia inavyoonekana kwenye fomu amejaza anatoka Morogoro, lakini anavyoonekana ni Mngoni. Akasema ni kweli wazazi wake wako Mbeya na Morogoro ndiko palipokulia. Nikamwambia wewe unafahamiana naye vipi? Akaniambia mimi ni dada yake, baba yake amemuoa dada yangu. Kwa hiyo maana yake nikapata picha kwamba ni mjomba wake. Akaambia na mimi pia ni mchungaji. Alinitajia jina lake lakini sijalishika. Nikamwambia basi nashukuru kwamba nimepata wewe mchungaji, nitapata taarifa iliyo sahihi. Akaniambia kwamba lakini nashangaa kwa nini kwanza amekupa namba yangu, itakuwa labda amekosea, mwambie akupe namba iliyo sahihi ya mama. Lakini kingine mimi nimetoka Mbeya jana na nilikuwa na babake, mbona hajanipa taarifa za mama kupata ajali? Nikamwambia basi kaka, naomba unisaidie kupata taarifa. Save namba yangu, ukipata kujua taarifa utunijulishe. Akasema sawa, ila msisitize akupe namba ya mamake. Yule mjomba wake alinisisitiza hivyo. Nikamwambia sawa. Yaani hata sikumaliza, mamake akapiga simu kwenye simu yake. Simu ikaita, nikaona, nikasikia anapokea. Alipopokea simu nikaenda zangu jikoni, yani nikaa vile nikaa nimegafirika, sikujua kama ni mamake. Nikiwa jikoni nikasikia anaongea, mama nini au uko hospitali? Kwamba na yeye ndo anapata taarifa. Sijajua kwa nini mamake alimpigia simu muda ule. Yaani niseme ni kama ni Mungu tu. Mamake akapiga simu. Nilivyosikia anaongea ni mama, nikarudi nikamwambia naomba kuongea na hiyo simu. Nikamnyang'anya ile simu nikaongea na nikamwambia shikamoo mama. Mama, wewe ni mamake fulani? Ndio. Nikamwambia mama unaendeleaje? Akaambia mimi ni mzima, nashangaa ananiambia kwamba kuna mtu amemwambia mimi nimepata ajali. Mbona sio kweli? Nikaiangalia ile namba kwanza, haijaseviwa. Nikamwambia mama, mwisho umeongea na mwanao lini? Akaniambia wiki imeisha. Hii ndo namba yako ya kila siku? Akaniambia ndio. Kwa hiyo nikadoubt, kwa nini namba ya mama yake haijasave? Kwa hiyo kuna uwezekano nilipomwambia niletee namba ya simu niongee, utanipe namba ya mama, akadelete namba ya mama yake. Kwa sababu haiwezekani namba ya mama yako unasania kila siku kwenye simu hujasave na unanipa namba ya mtu mwingine. Nikamwambia na amenipa namba ya fulani, ni mjomba, ananiambia ni kaka yako, yeye yuko Njombe. Akaitikia ni kweli. Nikamwambia, kaniambia ni mchungaji. Akaniambia mbona ametoka huko Mbeya na amekutana na mume wako, anasema hajamwambia kama umepata ajali. Mimi mwenyewe mama yake alikasirika sana. Yaani anahuzunika kwa nini amenipa, na nataka nijue kijana aliyempigia simu akamwambia mimi nimepata ajali ni nani? Haiwezekani, ni maneno. Yaani mama yake mwenyewe yani tumemchanganya hata mwenyewe akawa haelewi. Nikamwambia mama, ongea na mwanao kama ana tatizo akwambie. Akamwambia lakini kingine, nikamwambia kwa nini namuomba namba yako hataki kunipa? Nikamwambia kingine nimemwomba namba ya baba yake, ananiambia naipiga ipatikane. Sasa mbona baba yake yuko hapa nikutumie? Nikamwambia hapana, hamna haja kwa sababu nishaongea na wewe. Sasa akaniambia kingine na namba nyingine ambayo nilimwambia namwachia mdogo wake nyumbani, si hiyo siitumii mimi tena. Kwa hata hiyo pia angeweza kukupa kuverify kwamba ni kweli nimepata tatizo au niko Kwa hiyo kwa nini hizo zote hajataka kukupa? Nikamwambia mama, mimi sijui, hebu ongea na mwanao. Simu yake ikakatika. Nikaichukua ile namba kwenye simu yangu nimpigie ili tuendelee kuongea, ikawa haipatikani. Nikamwacha hapo, nikamwambia kwa hiyo mimi unanidanganya, haya niambie ulichokuwa unataka ni nini? Akaonyesha kufurahi kwamba kama mama hajapata ajali nashukuru Mungu. Nikamwambia kwa hiyo siondoki tena. Mimi alinichanganya kwa sababu nikamwambia uwezo ukaniambia unanipa, nikamwambia mimi ningepata leo hii taarifa ya mamangu au babangu nita verify kwa mmoja wapo, hata kwa ndugu zangu. Wewe huja verify chochote, unaniambia tu kwamba unataka kuondoka kesho, mamako akapata ajali. Bahati nzuri kwamba mamako anapiga simu. Nakuomba namba za ndugu zako tupate uhakika, hutaki kunipa. Mimi alinichanganya. Nikamwambia huna chochote cha kuniambia. Huu muda ulionipoteza tayari kwa mshafika saa 5 saa 6.
Za usiku.
Yani ambao kesho yake mimi naenda kazini na anajua mimi nikirudi nafanyaga vitu gani. Yani tayari anajua ratiba zangu kwamba dada amechoka, yuko na hali fulani fulani, kidogo unipe basi muda ni hata nipumzike. Tayari unani stress vitu ambavyo nikamwambia naomba usini stress tena. Na huna chochote cha kuniambia, labda msamaha. Nikamwambia labda msamaha. Labda msamaha. Kama kwa hiyo wewe unaona labda ndo unapaswa kunipa msamaha. Kwa kweli alinikwaza.
WanawakeLive.
Mtazamaji, baada ya kumsikiliza mwajiri akisimulia mkasa aliokutana nao, na sasa ni zamu ya kumsikiliza dada wa kazi kwa upande wake. Haya, dada, sasa kwa ufupi tu nataka sasa wewe, kwa kweli, kwa niaba ya wasichana wengi 99% naweza kusema wanakuaga na tabia kama hiyo. Yaani ukiacha wale wanaochukuliwa pale kwetu kwa WanawakeLive ambao mnakuja wenyewe kwa nauli zenu na kwa masharti tunayowapa kwamba uje na wadhamini wawili, ndugu zako, si unaandika kwenye mkataba, ili lolote likitokea waweze kufahamishwa. Lakini pia ukubali kwamba kazi utaenda kufanya popote, kwa sababu tunaamini mtu mwenye shida ya kazi hawezi kuchagua pa kufanya kazi, na ndio maana ulitoka Dar umekuja Arusha, sawa. Lakini mkataba una mambo mengi. Utaka kuacha kazi, ukienda mahali ukashindwa kufanya kazi, aga. Sawa, aga. Hakuna mahali unaambiwa unalazimishwa kufanya kazi, isipokuwa bosi wako alishajipanga amepata mfanyakazi, si ndio? Tuambie ili tuweze kuangalia utaratibu wa kumpa mtu mwingine, wewe uende ukaendelee na maisha yako, si iko kwenye mkataba. Haya, sasa hebu njoo sogea karibu hapa uniambie shida ilikuwa ni nini mpaka ukafikia hatua ya kudanganya?
Labda cha kwanza niombe samani kwa kile kilichokuwa kimetokea. Lakini kile kilichokuwa kimetokea mimi kupigia simu ilikuwa ni kweli, nimeambiwa mama kadondoka na pikipiki.
Wewe umeambiwa na nani kuhusu kwamba mama amedondoka wakati una baba, una ndugu zako wa karibu? Why uliambiwa na mtu mwingine?
Sikujua kwa sababu gani.
Na kwa nini wewe ukupiga simu kwa wale watu wako wa nyumbani ambao unawaamini kwamba wakikwambia hilo swala litakuwa ni kweli? Swali langu, kwa nini ukumpigia baba yako kama kweli hizo taarifa ulizipokea za mama? Japo mimi naamini wewe ulikuwa umechoka unataka kuondoka, au umepata bwana, umepata boyfriend, unataka kurudi, au ulikuwa na boyfriend Morogoro, ukija kwetu ulitokea wapi?
Morogoro.
Umeacha boyfriend wako kule, ameshakwambia ndani ya mwezi mmoja amekumisi, au mwenyewe unaona umemisi ndio ulitaka kuondoka, au umepata mtu mwingine hapa. Kwa sababu sababu nyingi ni hizo za wasichana, ila atatafuta sababu kama hizo, au amefiwa, au kuna ajali, kuna mgonjwa. Kwa sababu kama kweli mtu amekupigia kwambia kuna tatizo nyumbani, kwa nini usiwapigie ndugu zako?
Nilipiga simu kwa baba, baba hakupatikana.
Hiyo simu ambayo mama anasema kwamba kuna namba nyingine ambayo ulikuwa na uwezo wa kupiga kama hiyo ya baba ilikuwa haipatikani, kwa nini hukuipiga?
Na namba ya mama nilipiga ile ambayo tuliwasiliana nayo wiki, yani baada ya wiki moja kupita. Ile namba ilikuwa ni mpya na nilivyopiga ikawa haipatikani.
Bosi wako alivyokuwa anakuomba namba, kwa nini ulikuwa unamzungusha kama kweli hilo swala lilikuwa ni swala jema na lilikuwa lina ukweli?
Nilimpa namba ambayo nilimpa namba ya mtu mwingine, lakini zilikuwa zinafanana zile namba baada ya mimi ku identify.
Si bosi wako ni huyo hapa. Amesema kwamba ulimpa namba ya mchungaji ambayo ni mjomba wako, lakini ulivyokuja kwenye swala la kutoa namba ya mama, namba ya baba ukawa unazungusha, kitu ambacho kinaonyesha kabisa we mwenyewe ulikuwa unajua unacheza mchezo gani.
Hamna, yani vyote hivyo vilivyotokea, lakini ni kweli walichonipigia simu na mimi mpaka leo kwa sababu sina salio, lakini huwa namwambia mama aendelee kumfuatilia yule mtu kwa sababu kile kitu kilichotokea ni kweli. Kwa sababu alimwambia mama amepata ajali afu Jumamosi. Na mtu fulani, na huyo mtu aliyemtaja ninamjua. Mtu fulani ndo amempeleka hospitali. Aha, na wewe namba yangu umeipata wapi? Akasema hilo la namba yako ya kwako kupata wapi hilo usijaji, ila jaji taarifa ya mamako. Hapo tu.
Taarifa ya mama yako sikatai. Kwa nini kwenye swala la bosi wako kutaka kuwapigia ndugu zako na kuhakiki hilo zoezi au hilo tatizo au hiyo taarifa ulikuwa unaizungusha?
Hapa labda tu niombe samani namba
Sasa sio uombe samahani, swala ni kwamba hata hapa unajaribu tu kutudanganya, lakini liko wazi kwamba wewe ulikuwa hutaki kuendelea na kufanya kazi na hukutaka kufuatilia ule mkataba, na hicho ndicho ambacho kinawafanya nyinyi mnadharaulisha hii kazi ya nyumbani. Unakuja kwenye kituo, unakubali kusaini mkataba, lakini ukija huku ule mkataba unautupa huko. Je, ungedhulumiwa hela zako ungefuata ule mkataba? Huyu bosi wako akikudhulumu asipokulipa pesa, utamdai pesa yako kwa kutumia utaratibu upi?
kufuata mkataba.
Sasa kwa nini wakati ulitaka kuondoka hukufuata utaratibu wa kutaka kuondoka kwenye ule mkataba? Kwa sababu mimi nakwambia ukweli, hicho ulichosema hapa ni kutaka tu kujitetea. Kwa sababu kama ni kweli ungekuwa umepata taarifa ya tatizo nyumbani, ungempatia namba za watu wote, baba, baba wadogo, huyo hiyo namba ya mama, usingekuwa unazungusha zungusha. Kwa nini ulikuwa unazungusha kutoa namba za nyumbani? Ukujua kama bosi angetaka ulivyomwambia tu unataka kuondoka, hata kesho ukajua atakwambia ondoka.
Hapo nilikuwa nayo, yani nilikuwa na majibu mawili, kukubaliwa au kutokukubaliwa. Kwa sababu cha kwanza nilikuwa sijakupata wewe, japokuwa nimekutafuta hukupatikana. Hapo nikawa na mambo mawili, kukubaliwa au kutokukubaliwa.
Lakini ninataka tu yani mimi nikwambie kwa jinsi nilivyokusikiliza, swala la ugonjwa haukuwepo, hilo ulitunga wewe mwenyewe. Na kama unataka kuomba msamaha, ungeomba msamaha kwa kuongea ukweli kutoka moyoni mwako, sio kuendelea kutudanganya hapa kwamba ulipigiwa simu. Kama mtu mzima kama wewe unayejitambua namna hiyo, upigiwe simu tu na jirani, usimpigie baba yako mzazi, usipigie ndugu zako, usipigie hao wajomba zako, eh? Yaani upate tu taarifa ya jirani na yenyewe uibebe upeleke kwa bosi wako, uanze kujilizaliza na kuigiza kwamba una machungu sana unataka kwenda kwenu kweli?
Niombe tu.
Jichukulie wewe ni bosi, umeajiri msichana akawa anakuchezea mchezo uliokuwa unacheza, wewe ungejisikiaje?
Hapana, nisingejisikia vizuri.
Ndio ninachosema, kwa nini hutaki kukiri kwamba ulichokifanya ni kitu kibaya, sawa eh? Na uambie wenzio kwamba kwa sababu tunachotaka ni kutengeneza hii ajira na sekta ya kazi za nyumbani iheshimike. Watu, vitu vya namna hii mnavyofanya ndio mnafanya hii sekta inaonekana haifai. Na saa nyingine ukimwambia mlipe dada kiasi hiki, anaona hawa watu hawastahili kulipwa hiyo pesa kwa sababu ni watu wasiojitambua. Na wewe ndio unatakiwa ubebe hilo jukumu kwa kweli la wale ambao wanakuaga na hizo tabia za kukurupuka. Mtu akiamua tu, yani ameamua, labda inawezekana pia imetokea ni changamoto, majibizano ya hapa na pale, au umesemwa, basi hiyo ukaichukua kama kigezo kwamba kazi sitaki. Sasa utatafuta sababu kama hiyo, kuna mgonjwa, kuna kifo, yani sababu yoyote ili mradi uondoke. Kwa nini mnafanya hivi? Eh? Mtazamaji, baada ya kumsikiliza dada wa kazi za nyumbani na hiki kilichotokea katika familia hii, tulikwenda kuzungumza na katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi wa majumbani maarufu kama CHODAWU, akielezea ni kwa nini wafanyakazi wengi wamekuwa wakifanya kazi bila kufuata mkataba na taratibu za kazi.
Wengi wana tatizo la kutokujua kama wenyewe nao ni wafanyakazi sawa na wafanyakazi wengine. Tatizo hilo ni kubwa zaidi. Wengi wameingia katika ajira lakini hawajui kama na wao ni wafanyakazi na wanastahili haki sawa na wafanyakazi wengine, lakini pia na wajibu wao. Yeah.
Umezungumza vizuri mwishoni hapo na wajibu wao, na ndio lilikuwa swali langu linalofuata kwamba wengine wamekuwa wanafanya matendo ambayo ni mabaya na au hata kutoroka, kuiba, kupiga watoto na mambo mengine mengi. Hili nalo mnaliangalia vipi?
Kwanza nataka niseme kitu kimoja. Hebu sote tufikiri pamoja. Hawa watu wanatoka wapi? Hivi unaweza kwenda kumchukua mtu kutoka kijijini kule, hajawahi kufanya kazi mahali popote, hajui kazi maana yake ni nini, hajui. Pengine wengine wanachukua watu hata namna ya kuwasha generator ama kuwasha taa ya umeme hivi pengine hajui, lakini unasema huyu ndio mfanyakazi wangu wa nyumbani. Kwa hiyo mimi naamini vitendo vingi sana vya wafanyakazi wa majumbani vinatokana na ignorance, vinatokana na kutofahamu sawa sawa nini anatakiwa kufanya. Hawa ni watu tunaowachukua tu na kuwaweka ndani, tukawaamini watoto wetu, tukaamini familia zetu, tukaamini mwingine. Hata hiyo TV haijui alikotoka nyumbani kwake, kaikuta pale. Wewe umeondoka, wote umeondoka, hata kokocha ataharibu. Sasa wakati mwingine tuangalie ni mazingira gani hawa wafanyakazi tunawachukua. Ni watu ambao hawajapata elimu ya kutosha ama elimu ya kazi ile ambayo amekusudia kuifanya, na kwa bahati mbaya sana hatuna chuo ambacho ama taasisi ambazo zinafundisha ile elimu ya kuhudumia nyumba ama elimu kwa ajili ya mfanyakazi wa majumbani. Hatuna. Na umuhimu wa wafanyakazi wa majumbani unaendelea kuwa mkubwa sana. Kumbuka au angalia kwa Dar es Salaam sasa hivi kuna mahitaji makubwa sana ya wafanyakazi wa majumbani. Hawapatikani. Kwa hiyo kwa sababu kuna growing demand hii ya wafanyakazi wa majumbani, ipo haja sasa ya kufikiria hawa watu wanatakiwa at least wawe na elimu ama taaluma ya namna gani na ya kiwango gani ili waweze kuifanya kazi yao vizuri na wapunguze madhara na uharibifu ambao pengine unatokea katika nyumba zetu. Huo ni upande mmoja wa matatizo yanayotokea nyumbani kutokana na ignorance na elimu. Lakini upande wa pili ni tabia Inaweza kuwa tabia yake huyu mtu kwamba pengine yeye tu tabia yake ni mkorofi basi. Kwa hiyo mimi nadhani haya yote mawili tukichanganya na kwa kutumia elimu na mafunzo mbalimbali yanaweza kupunguza matatizo ya wafanyakazi. Lakini la tatu, wafanyakazi hao majumbani wanaweza kuwa na matatizo kutokana na mateso wanayopata katika nyumba hizo. Sasa wewe unaondoka unakwenda kazini asubuhi, umeacha umemchapa kibao, wewe unachelewa kunipigia viatu vyangu dawa na ni polish. Mimi nawahi kazi na nini, ukamtia kibao, unaondoka unakwenda zako, unamwachia mtoto wako, unamwachia nyumba yako. Na unategemea yule ni binadamu, umemuumiza tayari, anafikiria, analia, anaondoka, anaweza kufanya chochote. Mimi siungi mkono vitendo hivyo, lakini kwa nini sababu za kutokea kwake ndio hizo.
Na je, kuna sheria ambayo inaruhusu wachukuliwe hatua za kisheria kama wahalifu endapo watakuwa wamekiuka taratibu za mikataba na kufanya vitu kama hivyo ambavyo umetoka kuvizungumzia?
Bila shaka ukiumiza mtoto wa mwajiri, awe wa mwajiri awe wa mtu mwingine yoyote, ni kosa la jinai, utachukuliwa hatua. Ukiiba mali, ukiharibu mali, ni kosa la jinai, utachukuliwa hatua. Ni vyote ni kosa la kikazi, lakini pia ni kosa la jinai. Yeah.
Okay. Na katika experience ya shughuli hizi wapo ambao wamechukuliwa hatua, pengine wako magerezani au wamechukuliwa hatua za kisheria?
Ndio. Wako watu wengine wamedaiwa na waajiri wao wakaseto kwa kupitia labda mishahara yao na kadhalika, kwamba uliharibu hiki, kwa hiyo unakubali, ndio nakubali, kwamba bado akakatwa mshahara wake au malipo mengine. Kuna ajiri wengine wamewashtaki, kwa mfano mtu kaumiza mtoto wake hawezi kukubali, atakwenda polisi na lazima itakuwa ni kesi kabisa hiyo. Yeah.
WanawakeLive.
Mtazamaji, kwa kutambua changamoto kubwa iliyoko katika sekta hii ya kazi za majumbani, sisi kama Wanawake Live kupitia programu yetu ya Wadada Center tunaendelea kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wa majumbani ili waweze kujitambua na kufanya kazi zao kwa weledi. Lakini pia tunaendelea kuwasisitiza wafanyakazi wa majumbani wafanye kazi zao kwa kuheshimu mikataba na kuhakikisha wanatoa mchango mkubwa katika familia wanazofanyia kazi badala ya kuendelea kusababisha usumbufu na kero mbalimbali. Karibuni sana katika programu hii ya wafanyakazi wa majumbani almaarufu kama Wadada Center. Unaweza kupata kazi za nyumbani au unaweza kupata mfanyakazi wa kazi za nyumbani. Kwa maelezo zaidi unaweza ukatupigia kwenye namba zetu za simu. Karibuni sana.
WanawakeLive.
Mtazamaji, katika kipindi chetu cha leo, kama ambavyo tumeweza kujifunza ni kuhusiana na sekta ya wafanyakazi wa majumbani. Ni sekta nyeti sana, na kwa kadiri siku zinavyozidi kwenda na kasi ya maisha, tunapaswa kushirikiana waajiri na waajiriwa ili kuweza kuiboresha sekta hii. Pale ambapo waajiriwa mnapewa nafasi ya kujifunza, kupata mafunzo, basi muweze kuyazingatia. Na hasa pale ambapo unakuwa umeshatimiza umri wa miaka 18 na kuendelea, maana yake unajitambua. Unapoingia katika kazi hizi tena kwa kuzingatia mikataba, ni vyema ukazingatia mkataba ili uweze kuendelea kuipa hadhi kazi ya majumbani. Lakini pia kwa wale mabosi ambao tuko na wafanyakazi wa majumbani, tuwape nafasi waje kwenye semina wajifunze ili waweze kuongeza uelewa, kwa sababu unapokaa na mfanyakazi wa nyumbani asiyejitambua, maana yake ni kwamba katika familia yako unakuwa na familia ambayo haina ustawi mzuri, kwa sababu dada unampa nafasi ya baba na mama ndani ya familia katika kuwalea watoto na kukaa na nyumba. Lazima tumwezeshe aweze kuwa na uwezo mzuri wa kulea familia na kukaa na familia zetu, kwa sababu kweli ni kwamba watoto wetu wanakaa muda mwingi na wafanyakazi wa majumbani kuliko sisi wazazi, kutokana na swala la majukumu. Lakini kwa upande wa chama cha wafanyakazi wa majumbani tumeona swala la haki za wafanyakazi wa majumbani lazima tuzingatie, lakini sio tu haki, hata wajibu wao lazima wautambue. Kwa hiyo tumeona katika kipindi cha Arusha ambacho tumekifanya kuhusiana na mfanyakazi wa nyumbani aliyetaka kuondoka tu pasipo kuzingatia mkataba, sio jambo zuri. Wafanyakazi mjitambue na muweze kuzingatia yale ambayo mnakubaliana baina yako wewe na mwajiri, ili mwajiri asikose haki yake na wewe mfanyakazi usikose haki yako.
Kwa hiyo kwa ufupi ni hayo tu ambayo tumeweza kukuletea kwenye kipindi chetu cha leo kutoka jiji la Arusha. Tunashukuru sana wadau wote ambao wametupa ushirikiano na tunatarajia kuendelea kuletea vipindi vingi vizuri kwa ajili ya kuelimisha jamii katika taifa letu la Tanzania. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Endelea kufuatilia Wanawake Live ndani ya East Africa TV na majukwaa mengine ya Wanawake Live TZ ndani ya mitandao yetu ya kijamii. Asante sana.
WanawakeLive.